Maji hayo yakijiri siku moja baada ya mahakama kuwataka waliojenga kwenye shamba la Gerishon Kirima kuondoka, wenyeji wameweza kukosoa vikali hatua hiyo. Na awali tulikuwa tumeungana na mwanahabari wetu Sydney Chazima ambaye amefika kwenye shamba hilo la utata la Kirima na kwa sasa anatuarifu mengi zaidi. Sydney, natumai kwamba sasa mitambo ipo shwari, hebu tujuze mengi.
Naam, samahani Frida na mtazamaji pale pale popote ulipo. Baada ya itilafu hiyo kidogo ya picha, tunarejea hapa katika shamba hili ambalo linasemekana sasa ni lake marehemu Gerishon Kirima. Naam, tumezunguka zunguka hapa katika safari zetu za kufika hapa na tumeona kwamba kuna majengo, kuna mashule, kuna hospitali na pia kuna yale majengo ambayo yanajengwa upya sasa. Watu kidogo wanaendelea na shughuli zao za kawaida, na mmojawapo ambao tumezungumza nao hapa ni watu ambao walijenga katika eneo hili ambalo kidogo linaonekana kuwa lina kibwenyenye. Wanasema kwamba alikuja hapa mnamo mwaka 2000 huko akapata shamba hapa na aliuziwa katika bei ya shilingi takriban 100,000 wakati huo. Na wakati huo anasema kwamba alifika hapa akaelezwa kwamba shamba hili ni la mzungu, na ndiposa akalinunua na kuanza kufanya ujenzi wake hapa. Lakini baadaye mnamo mwaka 2015 hapo akaanza kufanya ile kukagua zile stakabadhi za shamba hili kwenye orodha ya Wizara ya Mashamba na kuweza kugundua kwamba shamba hili ni lake Gerishon Kirima. Na hapo ndipo walizidi kufuatilia kesi hii na ikafika hadi pale mahakamani ambapo iliamuliwa kwamba jana watu hawa wana hadi siku ya 31 ya Disemba ili waondoke eneo hili ama kubomolewa. Lakini tumeweza kueleza kwamba wanatafuta suluhu. Suluhu lao mojawapo ni kuzungumza na familia hii ya Gerishon Kirima iliyobaki, ili waweze kupata suluhu, ikiwa watazidi kukaa hapa ama watatoa pesa zaidi ili waweze kukaa hapa. Tunaeleza kwamba wale ambao wamenunua shamba hii tuseme mwaka wa 2019 hapo walinunua kwa shilingi milioni 3. So hatuwezi jua kwamba kwa saizi imefika katika bei gani. Na swala ambalo linajitokeza Frida pia ni kwamba kuna jina moja ambalo limejitokeza. Umesikia hapo awali nikisema kwamba kuna mzungu ambaye walikuwa wanasema shamba hili ni lake hapo awali. Tumeweza kujua kwamba jina lake ni Dimasi, na kuna mwanaye ambaye anakaa katika eneo hili anajulikana kama Bernardo Dimasi, ambao wanasema kwamba wanadai kwamba shamba hili hapo awali lilikuwa lao. Kwa hivyo ni kesi tu ambayo ama tetesi ambazo tutazidi kufuatilia na tutakuletea katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Frida, naomba niondoke ili niende kufanya shughuli hapa na pale, na niweze kutafuta angalau taarifa za kuletea hapo baadaye. Frida.